Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Naam, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, ameweza kufunguka na kuweka peupe wazi kwamba ripoti ambayo ilitolewa na kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ni ripoti ambayo haikubaliki na Wakenya. Kulingana na Bi Martha Karua ambaye anasema kwamba kamati ya mazungumzo ambayo ilikuwa inaongozwa na Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ripoti hiyo haijaweza kuangazia swala la kuhusiana na gharama ya maisha, na ndio maana Martha Karua anasema kwamba atakuwa anatoa taarifa zaidi kuhusiana na ripoti hiyo ambayo iliweza kutolewa na kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Lakini Karua amesema kwamba kamati hiyo hakuna kitu ambacho imefanya, kwani ripoti yao haitaweza kukubalika, kwani hakuna kitu ambacho amefanya cha maana, na ndio maana Martha Karua anasema kwamba huenda wakaweza kurejea kwenye maandamano. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja na vilevile chama cha NARC Kenya kiliweza kuweka wazi kwamba endapo serikali haitaweza kuangazia gharama ya maisha, basi huenda wakarejea kwenye maandamano. Na siku ya leo Martha Karua kupitia kwenye ukurasa wake wa X ama Twitter awali ameweka wazi kwamba kamati ya mazungumzo hakuna kitu ambacho ilifanya, na hivi karibuni huenda wakarejea kwenye maandamano.